Wakenya wenzangu, hamjambo, mko fiti, mko shwari, mambo iko sambamba, mko sawa, natumai mko sawa. Na kuna jambo moja nilifikiri ya kwamba hili jambo linafanyikanga kwa watoto ambao ni wadogo katika umri wa miaka 8, sema miaka 12 hapo mwisho 13. Lakini limenishangaza sana. Najua katika ule umri waga kwenu kama kunapikwa chapati hiyo siku, hiyo siku unahakikisha unaoga mapema. Sababu ya kuoga mapema ni kwamba unaonesha unatii, lakini siku zingine hauogangi mapema. Hauogangi mapema ni kwa sababu jana au juzi ama leo kumebandikwa githeri, yaani kokoto. Ndiposa sababu unajua hata leo huenda hata ulale bila hata wewe kufanya nini, kuoga. Lakini siku ya kupikwa kwa chapati kwa kuku, ama ni chapati na kuku, unapata mtoto hiyo siku ameoga mapema, ama tuseme hajaoga. Mamake akiwa pale anakandakanda unga pale, anahakikisha pale jiko linapepetwa pale, unaona ya kwamba mtoto anaanza kusinzia. Unashindwa, huyu siku zingine waga asinzii, leo imekuwaje mpaka yeye anasinzia? Hadi mimi nashangaa. Unaona jamaa hiyo siku alikuwa anacheza na huko, lakini amesikia leo kara ya chapati yoshwe. Anajua leo ni ile siku ya ngano. Leo ni ile siku ya ngano. Lakini kwa watoto naweza elewa, maana wakati anajifanya analala, mamake atamwambia hebu hii ya kwanza, hii ya kwanza yenye imepasha moto, ama tumeangalia kama karai haijaungua, ama karai kama iko sawa, tuongeze mafuta ama tukwangure ile uchafu iko pale juu, ndiposa chapati ziweze kuiva vizuri. Onja. Hapo unakuwa rada, unaamka na ulikuwa umejifanya umelala. Hiyo tabia wachana nayo. Mambo ati tukipika chapati unajifanya unasinzia, ndiposa ati ile ya kwanza imetest kama karai iko sawa, ndio uweze kupewa ukule, wachana nayo. Hata mwenye ameosha karai ambaye ni ndugu yako, yeye hajaambiwa aonje, lakini wewe umetoka huko ulikuwa unacheza, ndugu yako ndo ametumwa unga, akatumwa nini, akatumwa mboga, akahakikisha amewasha jiko, akahakikisha amepika mboga ikamalizika. Lakini yeye hata huko jikoni ile nyama amenunua hajaonja. Wewe na kielele yako umeona kila kitu imekusanywa, mama yako amekaa chini, ametandika jamvi pale, wewe unakuja pale unajifanya ati oh, mama leo nimechoka. Aki mama leo nimechoka. Umechoka na umeshinda kurukaruka huko. Unashinda kurukaruka, ndiposa ukikaribia pale karibu tunajifanya sasa unasinzia. Unasikia naye mamako pia haelewi, maana hii ni tactic ya kutaka kukula chapati ya kwanza. Anasema hebu angalia ule mtoto mdogo pale, kama ni huyu, kama ni mimi Msoi, angalia Msoi umletee sahani nimpe hii moja, maana karai bado haijakuwa moto. Unashindwa, mimi nimewasha jiko, mimi nimetumwa dukani, mimi nimefanya nini? Huyu hajafanya kitu, amekuja tu pale kujibwatika pale, amekaa pale pale anajifanya na hiyo usiku na anajifanya ati unajua mam, shuleni hadi mwalimu hapo ndo tule tu story ya chini ya carpet ndo tunatolewanga.
Kama naelewa hiyo story ina relate kwa kila mtu. Leo niko na nyinyi. Unapata unaanza kuambia mamako, unajua mama, hii nyumba, hii siku yote umekaa na hii nyumba, siku zote umekaa na hii nyumba, ati mama, unajua hii nyumba fundi, wewe sio fundi, kitu ya kwanza. Unajua mama, hii nyumba unajua ipigwe rangi, nafaa inajua hata hizi kate nafaa nitoe kesho nifue. Hiyo ni njia ya kulua mamako au kumdekeza mamako aweze kutoka ile pin ya ile chapati moja. Akishatoka pin, unajua hizo zingine zitaendelea, maana utamwambia mi nasikia kulala, ndiposa utaambiwa enda uoshe mtoto akuja akule alale. Hiyo tabia wewe ulioko nyumbani wachana na. Lakini naweza elewa kwa watoto ambao wana umri wa miaka 12 kurudi chini, lakini hii pia inafanyika kwa watu kama mimi ambao wana umri ya zaidi ya miaka 18 na wewe ambaye uko hapo nyumbani. Hati wakati chapati inapikwa, wewe ndo unatoka nje hapo na towel, umejifunga na towel, unaanza kupatia watu mawaidha, tunajua Uhuru atafanya hivi, unajua Raila hawezi shinda kiti, unaanza mawaidha yenye kwa sababu unajua leo ni mkarangizo, na umeoga umejifunga towel, uko hapo, ukiona sasa wanachelewa, afu unacheka sana, maana unajua leo ni ile siku, leo ni ile siku, leo ni ile siku ya nyani kufa. Maana siku ya nyani kufa miti yote inateleza. Hapo ndo unajifanya unakuja kwa nyumba sasa, unaanza kupatiana story ya kichaka ambayo haujanunua. Nasema sasa huu mwaka sasa nataka nikuwe serious. Huu mwaka unakuja nataka nikuwe serious. Maana sasa nimeona sasa Mungu anaenda kuniongoza. Hizi vitu ni vitu zinafanyika. Huu mwaka sasa naona sasa Mungu akienda kunibariki. Maadui zangu hawana chao tena. Hawana chao tena. Mimi nimechoka. Hata saa hii mambo na town, mimi nimechoka, maana sasa mimi sasa nataka nianze maisha afresh. Na nasisitiza mimi nataka nianze maisha afresh. Unajua hapo kando mama anapewa ile motisha pia na kiburi na panda pia yeye. Anaweka tu mafuta, anakata ile, anabaki na moja. Unajua wewe uko pale tu unasikiza. Hii ni Kenyan, Hii ni African parents, unaelewa tabia zao. Anakatia, juu amesifiwa. Unajua pale amesifiwa akasemekana, na siku hizi unatoa chapati yenye madoadoa kama ya nini? Kama ya giraffe, yani kama ya twiga. Unajua twiga akona madoadoa nyingine ya kupendeza. Sasa pale mama anaingiwa na kiburi, sifa imempanda, unakata kidogo, anakata kidogo, anampatia mzee, na anakula ile ingine, alafu wewe unatumwa nini? Unatumwa ukaongeze mafuta. Imagine, Hiyo ni kikofea kweli? Yaani wewe wenye unawashughulikia, kama ni kuku ulichinja, ukakatakata vipande, lakini wewe kwa hesabu hauko. Wakenya, shida yetu iko wapi? Shida yetu iko wapi jamani? Siku ya chapati na kuku au kwa kuku ndo stori za chini ya carpet zinatolewa. Najua mwalimu alinichapa. Mama, unajua ninataka nioe mzungu. Sababu leo najua wengine wenu, hadi inabidi mfukuzwe kwa jiko ile siku wakati chapati imepikwa. Chapati madhe amefanya hesabu ni 4 by 4. You let's say amepika chapati 24. Anajua leo akipika chapati 24, kila mtu akikula chapati tatu, kutabaki chapati za kesho asubuhi za kukunywa na chai. Lakini wewe kwa sababu unasema umepiga hesabu, kesho endapo zitabaki chapati za kesho, basi kuna ile unga ilibaki. Ile unga ilibaki itakorogewa kwa jagi maji, utapika tule twa chapati ya maji.
Na wale wengine watakula zile zilibaki. Sasa hesabu yako ni kuwa ukule ziishe, lakini hesabu ya mama yako ni kwamba ukule tatu zibaki, ibaki kila mtu moja moja yake ya kesho. Naona sasa shida inakuwa wapi jamani? Eh? Shida inakuwa wapi? Siku moja tawapatia story moja hatari sana. Ishawahi nifanyikia, nilitenda, nilikula chapati kadhaa na nakumbukanga nacheka, maana ni jambo la kushangaza. Hii ni tahadhari kwa watu wanaokula chapati mingi. Wacha niwaguzie kiasi. Hiyo siku sikulala, nilikesha kama naendesha juu ya vitanda kadha wa kadha. Ni story ya siku nyingine. Hiyo ni story ya siku nyingine. Tabia ingine ya Wakenya inanishangaza ni kwamba mambo ya tio, nimebaki kwa nyumba. Bibi yako amebaki kwa nyumba ama girlfriend yako amebaki kwa nyumba, wewe ni YouTuber, hii inaendea YouTubers. Mambo ya nimebaki kwa nyumba, wewe umeenda huko kutafuta videos, kutafuta interviews, alafu umekosa. Ukikosa sasa una take advantage. Maybe rafiki yako ako na zawadi yangu, ama ako na zawadi yetu. Mimi nimeshinda kwa nyumba, tuseme girlfriend yako ameshinda kwa nyumba, kama ameshinda kwa nyumba, kama anatengeneza, kufagia, kuosha, nini nini, lakini kwa sababu content imekosekana, wewe unakuja kwa nyumba, unakuja kwa nyumba saa 8 ya usiku. Ni wewe huyo na mabagi zako umebeba, Ni wewe huyo na mabagi umebeba, light, light umebeba, unaitana babe babe. Sasa hiyo unafika wale ambao wako na room kadhaa, malight nini nini. Mimi baby yako ametoka usingizini jamani, amechoka. Mambo ya kukuja usiku na umebeba malights unanimulika, mimi nimetoka usingizini, ati unaniambia babe, babe close your eyes, babe babe, unafika kwa nyumba hata hakuna salamu, unataka tu kunifanyia surprise. Hiyo tabia ni tabia ingine mbaya sana. YouTubers, hiyo tabia ni tabia gani? Mambo ati nikifungua mlango umejaza malights, ni kama hapa tuko Hollywood, ni kama hapa tunafanya behind the scenes. Hiyo tabia wachaneni nayo. Mtu amelala usingizi, na zawadi umepewa, umletee, umweke. Kama amelala, mwekee kwa meza. Kesho asubuhi ataamka na ataiona na utamwambia hii nilipewa na fulani wa fulani. Mambo ati unachukua advantage, Tunachukua advantage ya juu ya gift yangu nimepewa na rafiki yangu, unaenda town unasumbua watu wa shops ati nirapie hii, nirapie hii, leo nataka kwenda kusurprise babu wangu, na zawadi ni yake amepewa ama ni yenu nyote wawili. Mambo ati amelala saa 8 unakuja asubuhi, hiyo tuseme ni usiku, unakuja pale umemulika malights bedroom, hata huenda hata amelala na ile nguo ingine sitasema, wewe uko pale na malights, mko wawili pale, babe funga macho, funga macho. Saa hiyo umechukua kitambaa, ametoka usingizini, unaanza kumfunga, tunamwambia babe, babe ni surprise, close your eyes, nikufunge. Ati babe unaona, babe unaona. Hiyo ujinga wachaneni nayo. Kama ni kusurprise mpenzi wako au mshi wako, jamani, kama amelala, umekuta amelala, weka kwa meza, asubuhi itafika. Na kama unaona inakuwasha sana, hakikisha unaamka wa kwanza. Amka wa kwanza ndiposa uamke, umuonyeshe ya kwamba now that siku hizi unajituma, lakini si ati unakosa content, unakuja na malights usiku, Malights usiku unakuja unamulika, Unapata, unajua kama umetoka usingizini, light ikikumulika hivi waga huoni vizuri. Hiyo tabia YouTubers wa Kenya muache. Hiyo tabia Mnatupea pressure huku nje jamani. Kila siku ni surprise. Kila siku oh, amepewa Range Rover. Oh, kila siku oh, amepewa nyumba. Oh, kila siku oh, anaenda na ndege. Kila siku oh, the talk of town. Jamani, hizo vitu fanyeni na huko jamani. Sisi kama watu wa chini ambao bado tunapata momentum ya maisha, mnatupea, mnatu switch off mapema. Mnafanya vijana wanajihang kwa hizi nyumba jamani. Hiyo mambo wachaneni nayo. Hii mambo ati oh, content ikikosekana, ukikosa kuona Cassypool unasema leo wife atakipata, leo babe atakipata. Hii mambo ati yo unatafuta Cassypool kila saa akupatie za ndani shehe, shehe za ndani, sheke sheke za ndani. Ukikosa kumuona hiyo siku, maana umechoma mafuta huko kote unazunguka ukitafuta content, na kwa sababu hutaki uone siku iende hivyo, wewe unaamua ya kwamba leo ni surprise kwa nyumba. Ni vile huwezi ambia baby wako leo hakuna content. Mambo ati una set camera kwa kona, kila kona kwa nyumba ati una set camera. Kwani tunafanya behind the scene? Mimi hakuna ngoma na shoot. Nyumba unaifanya ni kama ngoma mna shoot. Mambo ati kila saa ati oh, unanitusi alafu unaniambia ni prank. Hiyo tabia muachane nayo. Ukinitusi kwa hii prank, kumaanisha kwamba kama hakuna prank bado utafanya nini? Utanitusi. Ukiniambia wewe kwenda huko, wewe mpumbavu wewe. Ah, babe ni prank. Wewe unafurahia. Wewe unafurahia ati babe ni prank. Umetusiwa ndugu yangu. Wewe umeambiwa wewe ni mjinga. Na kwa sababu unadanganya ni prank, wewe unasema oh. Vitu zingine unafanyiwa kwa prank uonyeshwe na mapema. Dema akikwambia umnunulie dining table, wewe unasema tuko mapema. Hapo anakutuanisha. Akikutuanisha Kibe naye anakuja. Kibe anakuja, ana flavor kila kitu. Anasema kwamba wewe ume expose baby wako, umesema kwamba haizi nunua dining table. Unaona sasa? Na wewe umetuanikia pale. Mambo ya kutuanikia mambo kwa mtandao na tukiongea unaanza kukasirika, hiyo wachana nayo. Wakati unatuwekea kwa mtandao, sisi tunataka tuone. Na ukituwekea kwa mtandao, mtandao ni ya mimi na wewe. Wakati unaweka kitu pale, alafu mimi nasema kulingana na chenye umeweka, mimi usinilaumu. Mbona unanilaumu? Mimi nimedo what? Mimi nimedo what? Mbona unanilaumu? Mimi nimedo what? Mimi hakuna kitu nimedo. Hakuna kitu nimedo. Wewe umejikusanya na akili yako timamu ukaona ya kwamba wacha ni post haka. Haka katapandisha views. Haka kataleta customers wa shamba. Alafu sisi wakati tumeenda tukachambua asubuhi, mumekosana, wewe unaanza kukasirika. Inakuwa ni wadui kati yangu na wewe. Tukionana kule umefura kama mandazi. Hiyo tabia muache. Hizi tabia muache. Wakati unaweka kitu pale, jamani, hakikisha kwamba tukichambua haikuudhi ama hausikii vibaya. Maana unajua kila mtu anataka views zake ziweze na kupanda. Kwa hivyo Wakenya, hii tabia wachaneni nayo. Tabia hiyo tabia mbaya. Mambo ati kumenyesha, wewe unanishikilia mkono ati umekwama hapa. Umekwama tukitembea kwa matope. Saa yote ni babe babe. Huoni kama kuna saa inafaa ifike niruke matope ama niruke maji? Wewe umenikwamilia. Unataka ni do what? Wakati umenikwamilia unataka mimi ni do what? Mapenzi kwa nyumba, mambo ati saa yote kwa barabara. Alafu tunatembea hivi, unataka mimi ni kusurprise na maua. Wakati unataka mimi ni kusurprise na maua. Saa yote unataka mimi ni kusurprise na maua. Alafu nikiwa na wewe town, ukiona mtu amenunuliwa maua, unaanza kucheka. Wakati umeona wenzako, mwanaume wenzako Au bibi unamnunulia maua, unaanza kucheka, eh? Kumaanisha mimi ni mjinga, eh? Mimi ni mjinga nikununulie maua unicheke, eh? Mimi unicheke ati nakununulia maua wakati unaona mwanaume ananunua maua town, kule Nairobi CBD na huko, eh? Wewe unacheka, eh? Unacheka, eh? Mimi sasa unataka mimi ninunue pia unicheke, hmm? Mambo ati oh babe, mambo hiyo wachana nayo. Mimi niite jina yangu. Mambo ya kujifanya tunanipenda, tukirudi kwa nyumba, unajifanya wewe ni shetani. Mambo ya huku nje unajifanya wewe ni mzuri, ati tukifanya si reveal, tunafanya si big reveal, tunafanya si nini pranks, tukifanya sit up together, unajifanya wewe ni mzuri, babe, babe, aki babe, baby, babe anaweza ongea kuhusu, lakini ukifika kwa nyumba wewe ni nare, wewe ni nani? Wewe ni cobra, eh? Kumbe wewe ni mnyama. Hiyo mambo wachana nayo. Kama ni kunipenda, nipende kwa upendo ambao ni upendo genuine. Yaani upendo genuine kama leather. Genuine leather. Mambo ya kujifanya saa yote oh kiss kiss, sikiza, haiwezi. Hiyo mambo wachana nayo. Mambo ati pressure pressure saa yote, babe nataka, babe nataka. Wewe Wakenya, hiyo tabia wachane nayo. Mambo ya kutupia pressure huku social media, eh? Social media vitu za uongo, eh? Tunaona unaweka number plate, eh? Tuna customize number plate, kumbe umeweza na kubandika, eh? Umebandika, eh? Na super glue, eh? Unataka wanafunzi wakave vitabu na nini, wakati wewe unaamua kwamba number plate ya gari haiko sawa, unataka kuweka yako customized, alafu unachukua super glue ama glue, unataka wanafunzi wakave vitabu na nini, wakati unawapea pressure huko nje na hawana magari, eh? Wewe unataka wafanye nini? Hii tabia Wakenya wacheni. Kama hujaweza subscribe, make sure una subscribe, like, share, comment. Yeah. Pull up.